Lakini sambamba na hayo, tumepanga kukarabati vichwa vya treni 7 kwenye reli ya Tazara na mabehewa 21. Tutajenga pia kiwanja cha ndege cha Njombe kwa kuweka lami ili ndege tunazozinunua ziweze kutua na kuchochea shughuli za utalii katika mkoa huu wa Njombe. Lakini pia tukishakuwa na uwanja mkubwa mzuri wa lami hapa Njombe, ninyi Njombe ni wakulima wazuri, mnalima maparachichi, mna chai na vitu vingine vingi pamoja na ulanzi. Tunataka ndege ikiruka hapa iwe imejaza ulanzi wa kawaida, unywe huo ulanzi wa yeye wa Dar es Salaam. Lakini pia ninyi ni wakulima wazuri wa mboga mboga. Mkoa wa Njombe ni maarufu sana kwa kilimo cha maparachichi. Tunataka ndege hizo za mizigo tutakazozinunua ziwe zinakuja hapa na kubeba maparachichi kupeleka London na kupeleka Uingereza moja kwa moja. Na ndiyo maana katika mipango yetu ya miaka mitano, miaka mitano iliyopita tulinunua ndege 11. Tutanunua ndege zingine 5 na moja itakuwa ya mizigo. Na ndiyo maana tunafanya maandalizi ya kutengeneza uwanja wa Njombe. Tunataka Tanzania iwe kama Ulaya. Naomba mniamini watani zangu wa Njombe. Tunataka kuisukuma nchi hii. Wazungu wao wanakuja wanashangaa. Hii ndiyo dhamira yangu na hii ndiyo dhamira ya chama changu. Na ndiyo maana mmeona katika kipindi cha miaka 5 tu Tanzania imetoka kwenye dimbwi la kuitwa nchi maskini, sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Kwanza kabisa, kabla sijazungumza lolote, ningeomba wote tusimame tumwombee kijana wetu Emmanuel Mlelwa aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa chuo kikuu aliyeuawa kikatili. Basi tumwombee kwa dakika moja. Roho ya marehemu Emmanuel Mlelwa ipumzike kwa amani. Amina. Asanteni sana. Nilipenda kwanza kutumia fursa hii pia kwa kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya wananchi na wananchi wa Njombe, hususan wanachama wa CCM, kufuatia kifo cha kiongozi wa vijana wa CCM tawi la vyuo vikuu kanda ya nyanda za juu, ndugu yetu marehemu Emmanuel Mlelwa aliyeuawa kikatili hivi karibuni. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi na kuwapa wafiwa moyo wa subira na ustamilivu. Amina. Lakini pia nitumie fursa hii, ndugu zangu, kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza tatizo hili ili kubaini ukweli na hatimaye kuwafikisha wahusika wote kwenye vyombo vya sheria. Niwaombe pia wana CCM wenzangu, tuendelee kuwa watulivu, tufanye kampeni zetu kistaarabu, tusijihusishe na vurugu, tusitukane wala kumdhalilisha mtu yoyote. Badala yake tuwaeleze wananchi wetu sera, mipango na mikakati tuliyonayo ya kuleta maendeleo nchini. Na hayo kimsingi ndiyo wananchi wa Njombe na Watanzania wanataka kuyasikia.
Tutakapomaliza kupiga kura siku ile, Kwanza utakapoangalia ile karatasi ya kura, kutakuwa na jina la picha ya mtu mgombea, kutakuwa na jina lake, kutakuwa na bendera ya chama chetu yenye jembe na nyundo. Kwa hiyo hata asiyejua kusoma na kuandika lazima anajua mahali penye bendera ya jembe na nyundo.